Yes, watu wangu wa Twende Tour bana, moja kati ya surprise kubwa ambayo nimekutana nayo kwa mara nyingine tena, ambayo hii surprise niliwahi kuja Mikumi, lakini tour guide wetu alikuwa ni mwanaume. Kwa mara ya kwanza nimekutana na mdada na alikuwa anatuelezea vizuri sana. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa?
Naitwa Agape Mrema.
Agape Mrema. Hongera sana.
Asante sana.
Okay, kwa watu ambao wanakushuhudia kupitia session yetu ya Twende Tour, wewe ni moja kati ya wale wanawake wachache sana ambao ni madereva, lakini pia ni watu wa guide, wanatuambia kuhusiana na vivutio vyetu vya Tanzania. Uthubutu ulipata wapi?
Uthubutu wangu mimi nilianza kupenda utalii tokea nikiwa mdogo, na kuna wadada pia ambao wanafanya utalii, nilikuwa nawafuatilia, kwa hiyo na mimi nikaona ni vyema na mimi pia niweze kuungana nao.
Wow, una muda gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa na miaka 3 kwenye industry ya utalii.
Noma sana. Miaka 3. Share na sisi kwenye experience yako, umekuwa ukiwapeleka watalii maeneo mbalimbali kwenye vivutio vya Tanzania. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho ni very interesting au cha tofauti ambacho umewahi kukutana nacho kwenye kazi yako ya utalii?
Kitu cha tofauti, vitu viko vingi, lakini kikubwa sisi kama wasichana changamoto zipo nyingi. Kwa mfano upo porini, gari linakuharibikia na inatakiwa uhasoe kama hasoe kama wewe. Yeah.
Ili ulifanyaje yani kwenye hilo tukio lilivyotokea, ulifanyaje kwenye kutengeneza uko na wageni? How was it?
Ilitokea nilikwama. Of course nilikwama kipindi cha mvua. Nilikwama na nikapambana mwenyewe nikatoka. Lakini pia tukio lingine ni kwamba nilipata pancha alafu hamna gari lingine lolote, ni wakati wa jioni. Kwa hiyo niliamua kupambana mwenyewe kubadilisha tairi kila kitu, na wageni kweli wakasema yes, wanawake tunaweza.
Alright, wow. Hiyo ni kubwa sana. Nikupongeze, lakini pia kwa kijana Mtanzania pia ambaye anafuatilia session ya madini.com kupitia session yetu ya Twende Tour. Sisi tunawahamasisha Watanzania kufanya utalii wa ndani. Nini wito wako kwa yule msichana ambaye naye anatamani labda awe dereva, aendeshe watu, awaambie kuhusiana na vivutio vyetu, just like you, ongea nao.
Mi nitakachowaambia ni kwamba wapambane, wapambanie ndoto zao. Kama kuna msichana anahitaji kuwa tour guide, anahitaji pia kuwa dereva guide, akiwa na ndoto na kufocus na kile kitu ambacho anakitaka, ni kweli atafikia. Lakini asipokuwa na focus pia ataona ni ngumu, kwa sababu wanasema hii kazi ni ya wanaume, lakini sisi wanawake tumeamua kuthubutu na tumeweza. Yes.
Asante sana.
Karibu sana.
Alright, hivyo tu. Alright, bana watu wangu wa Twende Tour, leo tumepata nafasi ya kipekee kabisa. Anasema tumetengeneza safari ya kihistoria watu wa Twende Tour ya madini.com East Africa Radio, baada ya kupata nafasi ya kutembelewa na moja kati ya watu muhimu sana kwenye swala zima la utalii. Huyu ni mhifadhi mkuu wa mbuga ya Mikumi, anaitwa Augustine George Msesa, Bwana Msesa mwenyewe. Tumefurahi sana kupata nafasi ya kukutana na wewe.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, na mimi nimefurahi kukutana na nyinyi vile.
Sawa, tumepata nafasi, sitaki nikusumbue sana maana kuna mengi ambayo tumeyaona baada ya kuingia Mikumi, tumejifunza mengi. Wakati tunatoka tukapata nafasi ya kuzungumza na wewe. Kwanza kabisa tuliona kuna sehemu ambapo hoteli zinajengwa. Kuna nafasi kama Watanzania kufanya uwekezaji kwenye mbuga ya Mikumi, kama watalii, watu ambao ni Watanzania wanapenda kuwekeza hapa.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, hizo nafasi zipo na tunazitangaza sana. Shirika kama shirika la TANAPA limeandaa programu ya kuweza kuandaa haya maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Kwa ni maeneo ambayo tayari yashakuwa surveyed, yamepimwa vizuri kabisa, yako tayari kusubiri Watanzania wenye uwezo wa kuja kuwekeza, kujenga kambi za muda, lodges, hotels, na ni maeneo ambayo ni mazuri sana ambayo yamefanyika utafiti wa kisayansi ambayo inakwenda kukufavor wewe mgeni au utakayelala, utakayetumia hilo eneo kuweza kuenjoy mazingira hapa hifadhini. Hivyo nawakaribisha sana Watanzania waje wafanye uwekezaji mkubwa ndani ya hifadhi ya Mikumi, na hii yote ni kutokana na miundombinu ambayo ni mizuri kabisa ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuiboresha. Kama ulivyoona huko ndani kuna uwanja wa ndege unajengwa mkubwa tu, lakini kuna nyumba za wageni hizi banda zinajengwa. Kwa hiyo watalii wa ndani watakuja kwa wingi tu, na kama wanavyokuja sasa leo umejionea, watalii wa ndani ni wengi sana. Na kwa taarifa yako tu, hifadhi ya Mikumi ndio inaongoza katika hifadhi zote za TANAPA kwa watalii wa ndani. Tunayo sifa, na hiyo yote ni kutokana na miundombinu rafiki ambayo iko Mikumi. Ndio
Hongera sana, lakini pia ni wapongeze wa Tanzania ambao wameweza kufanya huo uthubutu kutembelea vivutio ambavyo vipo Tanzania. Kitu kingine ambacho baada ya kutembelea Mikumi nimeona, wakati tunakuja tunaingia Mikumi, upande wa pili kwa mtu ambaye hajawahi kufika, upande wa pili kuna sehemu ambayo tunaona pia wanyama, yani upande wa pili wa barabara tunaona wanyama.
barabara.
Kuna jitihada zozote labda za kutengeneza barabara kwa ajili ya watalii wakija pia watembelee upande wa pili?
Ni kweli juhudi zipo, na huo upande unaosema barabara zipo, ila tu najua Watanzania wana ile kuzoea kwamba wamezoea upande huu wa pili kwamba ndio unafanyika utalii, lakini kule kuna wanyama wote ambao nawaona huku, kasoro viboko tu ndio unaweza usimpate kule, lakini wanyama wengine wote wapo kule na barabara zipo. Na katika mwaka huu wa fedha tunaenda kutengeneza barabara nyingi zaidi upande wa pili, ili basi mgawanyiko, kwa sababu tumeona kwamba wageni wamekuwa wengi kiasi kwamba sasa huku kunakuwa na idadi kubwa ya wageni. Kwa hiyo tunaenda kusambaza hizi barabara ili basi watalii waweze kutawanyika wanapoingia humu ndani, sababu tumeona kwamba ongezeko la watalii limekuwa kubwa sana. Kwa hiyo tunaenda kuboresha miundombinu ili basi watalii wao wasijazane sehemu moja, waweze kusambaa hata wakiwa wengi vipi, kusiwe na ile kujazana sehemu moja. Ndio.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi mzuri sana, maana tuko tunapita kwa nini hatuingii huku? Kwa hiyo leo umetuwekea bayana kwamba mazingira yakoje. Lakini kitu kingine, huwa inasemekana kwamba kujenga kiwanja cha ndege kwenye hifadhi ina disturb wale wanyama ambao wanapatikana kule. Wewe una lipi la kuzungumza? Ni kweli inasumbua? Ni kiwanja cha ndege inaweza kusumbua?
Hili inaweza ikawa ndio hapana, lakini mimi kama mhifadhi naweza nikasema kwamba viwanja tunavyojenga huku ndani sio viwanja ambavyo vinaweza kuaccommodate ndege kubwa sana. Hivi viwanja tunajenga kwa ajili ya hizi ndege ndogo ndogo. Unajua mtalii anapokuja kutalii, kutalii ni starehe. Kwa hiyo anatakiwa mtengenezee mazingira ambayo yanamfanya asichukie safari yake. Kama ametoka mbali apande ndege aje atue hapa, ndege ndogo zile za watu 10, 20, 25, basi aje afaidi utalii wake na afaidi hela yake aliyoitafuta kwa muda mrefu kwa ajili ya kuja kutalii. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivi viwanja kwa kweli sio kero. Itakuwa kero ambapo tungeweza kujenga maviwanja makubwa kama yale ya mjini ya ndege kubwa zile watu 100 ngapi, hiyo kwa kweli ingekuwa kero, lakini kwa hizi ndege ndogo ndogo sio kero.
Okay, ufafanuzi mzuri sana. Lakini kitu kingine ambacho mimi ningependa kujua, tumejenga kiwanja cha ndege, tukitembea tunakutana na Watanzania wengi sana, lakini pia watu kutoka mataifa mbalimbali pia ni wengi. Kuna namna kujenga kiwanja cha ndege kimechangia ongezeko kubwa kutokea nje ya Tanzania, wageni wakawa ni wengi.
Ni kweli, sababu wageni, wajua wageni wanaokuja kutoka nje za nchi, watalii wenzetu wa wazungu, muda kwao ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo yale masaa ambayo angetumia kuendesha gari kutoka Dar es Salaam mpaka Mikumi, kwa kutumia ndege unakuta ametumia muda mfupi, amekuja amefanya utalii, amerudi zake Dar es Salaam, ameendelea shughuli zake zingine. Au ametoka Zanzibar, na kama unavyoona hapa wageni wengi sana wanatoka Zanzibar asubuhi, wanakuja na ndege, wanafanya utalii, jioni anarudi anaendelea na ratiba zake zingine. Kwa hiyo uwepo wa uwanja wa ndege hapa Mikumi ni fursa kubwa sana na ni kitu kizuri sana kwa wageni wetu kwamba ina save muda ambao ungeweza kupotea kwa ajili ya kutembea barabarani.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana, lakini pia nataka uzungumze na Watanzania wote ambao wanatizama madini.com, wanatizama Twende Tour. Tuna promote utalii wa ndani. Zungumza nao ule Mtanzania ambaye anatamani naye siku moja aende akatembelee kivutio chochote kilichoko Tanzania. Mpe ujumbe wako, kitu chochote ambacho unaweza ukashare na sisi.
Kwa kweli mimi Watanzania wenzangu nawahimiza tu kwamba waje watembelee hifadhi zetu. Hifadhi zetu zipo, Mwenyezi Mungu atujalie hizi rasilimali, alitupendelea. Tuna kila sababu ya kufaidi sisi wenyewe kwanza. Na kwa kweli gharama ni rahisi sana. 5900 mtu unaingia Mikumi, unatalii, unarudi zako nyumbani umefurahi. Huna sababu ya kumuona simba kwenye sinema au kwenye TV, kwenye mtandao. Simba yupo Mikumi, chui yupo Mikumi, nyati yuko Mikumi, tembo yuko Mikumi. Watanzania njoni Mikumi, tufaidi hii rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Ndio. Kwa hiyo nawaambia Watanzania wote waje wafaidi Mikumi, wafaidi wanyama wetu hapa, basi maisha yaendelee.
Kwa uzuri kabisa kamaliza kama hivyo kwamba wewe cha msingi twende tour. Yeah, asante. Amina.